Wa 6 2021 majira saa 12:30 jioni, uongozi wa lebo ya Kings Music unaomilikiwa na mtu mzima Official Ali Kiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania waliachia video ya ngoma yao mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la Ndombolo. Video hiyo ilipandishwa pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Ali Kiba. Hapa anazungumzia YouTube channel yake ya zamani yenye subscribers mpaka this time 833,000 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kwa upande wa audio, ngoma hiyo iliachiwa mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021 na ikapandishwa pale katika YouTube channel hiyo hiyo ya mtu mzima Official Ali Kiba, tukiachana na ile YouTube channel yao ya lebo ya Kings Music. Lakini pia audio ngoma hiyo tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya 665,000 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kwa upande wa video ngoma hiyo mpaka this time ninavyokusanua, ikiwa ni leo tarehe 18 ya mwezi wa 6 2021, tayari video ngoma hiyo imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.1 pale katika mtandao wa YouTube, na ngoma hiyo ikiwa namba 4 on trending kwenye trending tab ya nchini Tanzania katika category ya trending for music. Bana, baada ya ngoma hiyo kuweza kutoka, baadhi ya wadau mbalimbali ambao wanapenda muziki mzuri kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania wametokea kuikubali ngoma hiyo ile kinoma noma kutokana na kile ambacho kinaitwa ni classic music. Ukianzia mashairi ni matamu, hayana lugha chafu humo ndani, lakini pia unafahamu Kings Music wao binafsi wamependa kujiita kwamba ni sehemu ambayo ni chuo cha muziki. So wasanii wote ambao wanaunda lebo hiyo ya Kings Music ni mafundi sana katika swala nzima la uimbaji, lakini pia wote wana uwezo wa kuimba mziki wa live. Hapa namzungumzia msanii K-Tuga, Tommy Flavour, Abdu Kiba pamoja na mtu mzima fundi mwenyewe Official Ali Kiba. Bana, baada ya ngoma hiyo kuweza kutoka official by the way mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 6 2021, kwa upande wa video bana, kiukweli kuna wadau mbalimbali ambao wametokea kuiposti ngoma hiyo katika official page zao za Instagram. Hapa namzungumzia msemaji kama wa Insta maarufu kama DC Mwijaku. Hapa namzungumzia mtu mzima Sedi Brown, ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kuiposti ngoma hiyo katika hatua ya kumsupport Alikiba na lebo yake nzima ya Kings Music. Bana, good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Ali Kiba ni kwamba dada wa taifa maarufu kama Mange Kimambi bana, yeye usiku wa jana majira fulani hivi ya saa 1 jioni bana ameweza kuposti video ya ngoma ya Ndombolo ya mtu mzima Official Ali Kiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, kama unavyofahamu ni kwamba kipindi cha nyuma ambapo kulikuwa kuna team zile, team Kiba, team Mondi, kipindi ambapo Ali na mtu mzima Official Alikiba walikuwa na ushindani mkubwa tofauti na this time. Of course Mange Kimambi ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa mtu mzima Official Ali Kiba na alikuwa akimpigania sana msanii Official Ali Kiba. Hasa Mange Kimambi siku ya jana kama nilivyokuambia majira saa 1 jioni kupitia akaunti yake ya Insta, of course yenye followers zaidi ya milioni 5.7, aliposti video ya ngoma ya Ndombolo kutoka pale Kings Music Records. Then Mange Kimambi akaandika bana, nimeanza kujifunza style nikijua tu mnalo, kisha akaweka emoji ya kucheka. Then Mange Kimambi akaendelea kwamba new beat by akamtag Official Alikiba, ila kwa nini Unju hayupo kwenye video? Yani nimemtafuta hadi basi, akaweka emoji ya kushangaa. Ila Kiba na sauti bwana, yani hata mtu unasahau kuwa wewe ni single mother. Akaweka emoji ya kucheka bana. Huo ndo ujumbe ambao Mange Kimambi ameposti siku ya jana kupitia Official account yake ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 5.7 pale katika mtandao wa YouTube, na kisha kuambatanisha na ujumbe ambao nimekusomea, au tu ngoja nirudie. Mange baada ya kuposti video ya Ndombolo kutoka pale King's Music bana, aliambatanisha ujumbe huu. Alianza akisema nimeanza kujifunza staili nikijua tu mnalo, kisha kaweka emoji ya kucheka. Mange Kimambi akaendelea akisema kwamba new beat by akamtag official Kiba, ila kwa nini Unju hayupo kwenye video? Hapa alikuwa anauliza kwa nini yule mtoto wa official Kiba maarufu kama Kiba Junior hayupo ndani ya video ya Ndombolo, au sio? Ila yani nimemtafuta hadi basi, akaweka emoji ya kucheka akimaanisha baada ya kutazama video ya Ndombolo, by the way, akamtafuta mtoto wa msanii Alikiba maarufu kama Kiba Junior ama Unju, lakini hakumuona. Mange Kimambi akaendelea kwamba ila Kiba na sauti bwana, akimaanisha Alikiba na sauti, yani hata mtu unasahau kuwa wewe ni singomaza, akaweka emoji ya kucheka. Then ngoja tuangalie maoni ya mashabiki wawili watatu, wao binafsi wanazungumza nini katika posti ya Mange Kimambi. Bana, kuna shabiki huyu anakwenda kwa jina la Natasha Samuel, yeye alikuja chini akakomenti, umerudi kwa timu, kawimbo katamu haka. Mange akaja akamjibu hapa chini, akamjibu Natasha Samuel akisema kwamba kweli kwingine naendaga kwa shingo upande, maana kila siku kule kumenoga, ila roho yangu ipo huku, pakinoga kwetu kule siendi ng'o, akimaanisha kwamba amekuwa kuna time ambapo anamsapoti msanii Diamond Platnumz, lakini Mange anaweka wazi ya kwamba endapo kama Kings watakuwa wakiachia ngoma zao back to back, but yeye hawezi kwenda kule timu nyingine, nikimaanisha timu ya WCB Wasafi ya msanii Diamond Platnumz. Lakini pia kuna mmoja mwingine shabiki hapa chini alikuja akaandika, huyu anakwenda kwa jina la Seven Kiba, ni shabiki mkubwa wa mtu mzima Official Kiba, akaandika utaanza kunenepa sasa. Lakini pia kuna shabiki mwingine anakwenda kwa jina la Mchewa 06 akatuambia tuambie dada wa taifa. Huyu anakwenda kwa jina la Fizi Sleaze akasema wote bana. Kiukweli maoni ya mashabiki wengi ni maoni ambao kiukweli wametokea kufurahishwa na kitendo cha Mange Kimambi kuisapoti video ya Ndombolo kutoka pale King's Music Records. Na mpaka this time ninavyokusanua kwa upande wa video, ngoma hiyo tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.1 pale katika mtandao wa YouTube na ikiwa namba 4 on trend. Bana, bye bye, see you next time.